Wanasiasa wameingia kule Mtwara nako wakaanza kuchanganya watu. Sasa jamani, mtakuwa na nchi ya namna gani ambayo ni vipande vya nchi kwa rasilimali aliyekuwa nayo mtu, alafu bado ni taifa? Ufaransa iko hivyo? Haiko hivyo. Hamwezi kuwa na nchi ambayo ni vipande kwa rasilimali zilizokuwepo. Nchi ile yote ndio nchi yenu, rasilimali zote zile ni mali yenu, mnazitumia wote kwa pamoja. Ni kama vile ambavyo hivi sasa hakuna gesi Mtwara, lakini barabara zipo, shule zipo, hospitali zipo. Watu hawakusema, wale wengine waliochangia wakasema kwa sasa nyie Mtwara msubiri mpaka mtakapopata gesi yenu itakapokuja. Kwa sababu tunasema kwamba ni nchi yetu wote, rasilimali hizi ni zetu wote, tutazitumia kwa manufaa wote. Lakini naamini tu kwamba ni wanasiasa. Wakati mwingine wanasiasa sisi katika kutafuta kura inakuwa tabu. Uko tayari kufanya hata jambo la hatari tu, jambo la kuwachanganya watu tu, bora tu anakuunga mkono. Sema jamaa, hii haiwezi kuwa jambo la tija sana kwa nchi yetu, naamini itaisha. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya rasilimali yetu kubwa ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Lakini swala kubwa ni jinsi tulivyojipanga kuitumia rasilimali hii. Na hili ndio ambalo tunalohangaika nalo sasa kwa namna mbili. Ya kwanza, kujenga uwezo wetu sisi wenyewe wa kusimamia makampuni yale makubwa yanayofanya utafiti huko baharini, yanayofanya ugunduzi huko baharini, ili wakisema kwamba kwenye shimo walilochoronga lile kuna gesi cubic feet trilioni 9, kweli ni trilioni 9 na sio trilioni 30, ila wao wakasema 9. Tunajenga uwezo huo. Tunajenga uwezo wetu wa namna ya kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana na ile gesi yanalinufaisha taifa. Isigeuke kwamba rasilimali ile ni laana. Maana nchi zetu zingi, siku moja nilikwenda Marekani mimi, wakaniambia, wakati wao waliniuliza swali, je, isigeuke Tanzania naye ikawa kama wale wengine kwamba rasilimali sasa ndio chanzo cha mgogoro. Niliwaambia Mwenyezi Mungu atatuepusha na balaa hilo. Tutafanya kile linalowezekana kwanza, lakini pia zitumike vizuri, ili msije mkazitumia rasilimali zile zote katika matumizi hayana maana, hayana tija, hayatanufaisha taifa, wakanufaika walioko kwenye uongozi ama walioko kwenye nafasi za kusimamia rasilimali ile. Ndio maana tunajaribu kutafuta modality, namna mbalimbali ambazo watu wengine duniani wanatumia. Norway mfano mzuri, sovereign funds, fedha zinawekwa pale, zinatumika kiasi fulani tu kilichokubalika kwa sheria kinatoka ili siweze kuingia kwenye shughuli, lakini kilichobakia kinabaki kama akiba tu kwa taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba rasilimali ile iweze kutumika na kunufaisha taifa kwa miaka mingi ijayo. Kwa tunayo mifano hiyo mizuri duniani ambayo na sisi tunaiga mifano hiyo, tunatengeneza vijitaratibu zake, na hakika baada ya muda si mrefu tutakuwa tumeziweka sawa. Hayo ndio makubwa ambayo tunayo kwa kweli, tunayohangaika nayo na ndio tunayoendelea nayo kufanya hivi sasa. Kwa hiyo nataka kuhakikisheni kwamba rasilimali ile.